Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimewaleteni jinsi ya kuandaa kamba wakavu wa nazi. Ikiwa ni mgeni, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Makinikeni nami hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kamba ambao umewachemsha kwa kabisa, nyanya tatu ambazo nimekata vipande vidogo vidogo, kitunguu saumu pamoja na hoho ulivyoponda kwa pamoja, chui zito kikombe kimoja, chui jepesi kikombe kimoja na nusu, spices nimetumia dania ya unga, garam masala kijiko nusu cha chakula, Royco cube moja, paprika ya unga kijiko nusu cha chakula na manjano kijiko nusu cha chakula, na mwishowe utahitaji chumvi ya kiasi. Na vile vile pia utahitaji vitunguu maji vikata vipande vidogo vidogo, hoho ulizokata vipande vidogo vidogo, karoti ulivyokata vipande vidogo vidogo, maji ya limau pamoja na karoti ulizozipara, na mwishowe utahitaji majani ya giligilani ama dania za kiasi. Katika sufuria yako kiasi utaanza kwa kuweka mafuta kidogo kama unavyoona katika video. Kisha nitafuatiliza kwa kuweka kitunguu maji, hoho pamoja na karoti nilizozikata vipande vidogo vidogo, na nitakaanga zote kwa pamoja. Vitunguu vangu, karoti pamoja na hoho nitazipika kwa takriban dakika 3 hadi zitakapobadilika rangi. Baada ya vitunguu, karoti na hoho kubadilika rangi, nitafuatilia kwa kuweka hoho na kitunguu saumu nilivyovisaga kwa pamoja na nikoroge ili kuchanganya kila kitu vizuri. Kisha nitafuatilia kwa kuweka nyanya zangu ambazo nilizozikata vipande vidogo vidogo, kisha niweke ndani ya sufuria yangu na nikoroge ili kuchanganya kila kitu vizuri. Baada ya kuweka nyanya zangu, nitafuatilia kwa kuweka spices zangu ambao ni dania ya unga, garam masala, Royco cube, paprika pamoja na manjano, na vile vile pia usisahau kuweka chumvi katika mchanganyiko wako.
Koroga na uchanganye kila kitu vizuri.
Finika kwa takriban dakika 3 ili nyanya zako zipate kuvurujika. Kisha baada ya dakika 3 nitafungua sufuria yangu na nihakikishe nyanya zangu zimevurujika vizuri na ni bonde bonde vizuri. Kisha nitafuatiliza kwa kuweka kamba wangu wakavu ambao nimewachemsha hapo mwanzoni, kisha nikawatoa magamba. Kwa hiyo nitaweka ndani ya sufuria yangu na nikoroge ili kuchanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video.
Kisha baada ya kukoroga utafuatiliza kwa kuweka tui jepesi kikombe kimoja na nusu kama unavyoona katika video. Baada ya kuweka tui jepesi, koroga na ufinike uache itokote kwa takriban dakika 5. Baada ya dakika 5 utafunua sufuria yako na ufuatilizie kwa kuweka majani ya giligilani pamoja na karoti zilizoparwa. Baada ya kuweka majani ya giligilani pamoja na karoti zilizoparwa, utakoroga ili kuchanganya kila kitu vizuri na kisha utafinika kwa takriban dakika 5 hadi tui lako jepesi litakapopungua. Funua na kisha ufuatilizie kwa kuweka maji ya limau ya kiasi kama unavyoona katika video, na huku utakoroga na kisha utafunika sufuria yako na iache ipikike kwa takriban dakika 3. Funua baada ya dakika 3, na kama tui lako jepesi limepungua kama langu unavyoona katika video, nitafuatiliza kwa kuweka tui zito kikombe kimoja kama unavyoona katika video na nikoroge ili kuchanganya kila kitu vizuri. Kisha nitafinika sufuria yangu na niwache kamba wangu wapate kutokota kwa takriban dakika 5 hadi tui langu zito litakapopungua na kuwa zito vizuri. Baada ya tui lako zito kupungua kama langu unavyoona katika video, utazima meko yako na inamaanisha kuwa kamba wako wa nazi wapo tayari. Utafunika na uache pembeni ili kamba wako wa nazi na tui lako lipate kushikana.
Na kamba wangu wa nazi wapo tayari kama unavyoona katika video, ni wazito na wameiva vizuri kama unavyoona katika video. Utaandaa katika kifaa chako ama bakuli lako utakalopendelea wewe mwenyewe kama unavyoona katika video mimi ninavyofanya. Kamba wangu ni watamu sana sana ajabu. Unaweza kutwalia kamba wako wa nazi kwa wali, ugali, chapati, mandazi na ni vizuri zaidi pia ukitolea kwa mkate. Na kamba wangu wa nazi wapo tayari kama unavyoona katika video. Ikiwa ni mgeni, usisahau kusubscribe ili ujiunge nami katika mapishi yetu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na kwaherini wapenzi.